What's up everybody? I hope mko poa, mnaendelea vizuri, Mungu anatusaidia, mimi pia naendelea vizuri. Kabla hatujaendelea, kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, please subscribe ili endelee kuwa marafiki, tuendelee kushare jumbe mbalimbali kwa ajili ya kutujenga kila siku. Karibu sana, this is HolySteps channel na upo na msikiliza Angel Fabian. Tutakuwa naye mara nyingi tukiwa tuna share content mbalimbali. Karibu sana. Basi kama ilivyo ada, tunazungumzia vitu mbalimbali kwenye maisha yetu, na leo bila kupoteza muda nitaenda kuzungumzia kitu kimoja cha msingi sana kwetu sisi vijana wa Kristo, kanisa la Tanzania. Ninaposema kanisa namaanisha mimi na wewe, namaanisha mimi kwanza, alafu wewe pia personally. Wewe ni kanisa, mimi pia ni kanisa. Kanisa means body of Christ, the body of Christ. Kwa hiyo mwili wa Kristo ndo kanisa lenyewe, na Kristo anaishi ndani yetu. That means mimi ni kanisa na wewe ni kanisa, kwa sababu pia Kristo anaishi ndani yako. Kwa hiyo kanisa la Tanzania, nikimaanisha kwamba naongea na wewe, kuna mambo mengi ambayo tungeweza kuongea, lakini nitajitahidi niende haraka. Kwanza kabisa, sifa mojawapo ya kanisa ni kwamba lazima kuwe kuna udhihirisho wa Roho Mtakatifu, udhihirisho wa karama za rohoni, namaanisha Roho Mtakatifu na mapaji yake yote saba. Kwa hiyo kanisa lolote kwanza, ili liwe kanisa la Kristo, lazima kuwepo na Roho Mtakatifu, ambaye kupitia Roho Mtakatifu tunapata karama za rohoni. Lakini Biblia inasema ukisoma Warumi 12 kuanzia mstari wa 4, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, anamaanisha kanisa, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki. Tuishie hapo kwenye mstari wa 8. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya kazi ambazo Mtume Paulo alikuwa ameziandika kama ni indication, yani ni udhihirisho wa nguvu au karama za Roho Mtakatifu katika kanisa. Kwa hiyo katika kanisa kuna viungo vingi, kuna watu tofauti tofauti ambao wao wana kazi tofauti tofauti, na kanisa ndio mjumuiko wake, ndio muunganiko wa mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo una viungo vingi. Kwa hiyo viungo vingine vitatumika kufanya kazi hii, vingine vitashika, vingine vitaachia, vingine vitafundisha, vingine vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kanisa mara nyingi tunakutana na watu tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho kinanitatiza, makanisa ya leo utakuta watu hawakubaliani. Yaani kuna wengine wanakataa wengine, wengine wanakataa wengine, wengine wanakataa. Nabii anamkataa mwalimu, mwalimu anamkataa nabii, nabii anakataa mwinjilisti, mwinjilisti anamkataa mwalimu, mwalimu anakataa mchungaji. Sasa sijui what that implies. Neno limetuambia kwamba tutakuwa watu tofauti tofauti, na kila mtu anatakiwa amheshimu mwenzake, na kila mtu aheshimu ofisi ya mwenzake. Utakuta kanisa nabii, mchungaji yuko in quarrels na nabii au yuko in quarrels na mwinjilisti, kwa sababu labda ya nadhani ni ile influence ya watu, labda akifundisha mchungaji anaonekana watu hawamkubali sana, akifundisha mwinjilisti watu wanaonekana kuwa na mwitikio mzuri. Kwa hiyo unakuta makanisa watu wanagombana, wengine wanaenda kuanzisha makanisa yao binafsi, which is bad. Ni sifa mbaya katika kanisa. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho tunakiona Makanisa makubwa, makanisa yenyewe kama makanisa hayaelewani. Unakuta kanisa hili linachukia kanisa hili kwa sababu labda ya uponyaji na nini na nini na nini. Biblia inasema kwamba tukiona kwamba tuna ugomvi tuwekane chini na turekebishane kama kanisa, lakini sio kusemana kwa njia mbaya na kumtupia maneno kwamba huyu ni mbaya mbaya. That's not a solution, that can't be a solution. Instead ni kukaa chini as a church kuangalia namna gani ya kujenga kanisa au kuliunda kanisa ambalo Kristo aliliacha. Udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu katika kanisa ni muhimu kwa sababu hata Kristo mwenyewe wakati anafundisha tuliona miujiza, tuliona unabii ukitendeka, tuliona watu wakifundishwa, tunamaanisha walimu, lakini pia tuliona wainjilisti, tuliona wahubiri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida katika kanisa. Tuliona watu ambao walikuwa wanajitolea financially. Kwa kama kanisa tu tunaheshimu hizo ngazi, lakini pia kila ofisi ipate kuheshimu ofisi nyingine. Kila mtu aone kwamba mwenzake ni muhimu katika kanisa, na sote lengo letu ni katika kuhakikisha kwamba watu wote tunafika kwa Kristo, which is the main task, main assignment ambayo Kristo alituachia ni kuhubiri injili ya Kristo iweze kufika kwa watu wote. Tuhubiri injili kote duniani. Kwa hiyo mwalimu peke yake hawezi kufundisha kote akamaliza. Ndio maana kuna wainjilisti, ndio maana kuna manabii, na ndio maana kuna watu tofauti ili injili iweze kufika kwa watu wote. Mungu akubariki sana. Kama umeguswa pia, drop your comment, andika hapo, subscribe, comment, share please. And narudia tena, subscribe, comment and share to my channel. Share kwa watu wengine ili tuweze kufundishana, tuweze kueleweshana. Mungu akubariki sana. Bye.